Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, kumekucha salama kabisa mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, karibu ni kusogezee vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu, mpenzi mtazamaji, ya Tanzania. Leo Alhamisi tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tuanze kuchambua magazeti yetu na tuanze na gazeti letu hili hapa la Mwananchi. Wanakuambia haki za binadamu zilivyovunjwa zaidi. Wanasema pia vilio Baba G akiagwa da familia ya Nena. Wanasema sababu biashara nyingi za familia kukwama na kukua. Ukurasa wa 12 unaikuta hii hapo. Wanasema pokea nishani ya mzee wetu. Huyu ni Samia Suluhu Hassan akimkabidhi Mama Salima Kikwete nishani ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo amepokea kwa niaba ya Rais mstaafu Jakaya Kikwete kwenye hafla iliyofanyika Ikulu Chamwino pale Dodoma. Wanasema kwamba uzalishaji umeme wa paa, wabunge walia uuzaji wa dizeli, mfumo kuwapata madereva chanzo cha ajali nchini. Hili ni gazeti lako la Mwananchi mpenzi mtazamaji. Gazeti hili hapa la michezo Mwana Spoti wanasema Kibu Chama da hadisi sehemu ya 17. Baba anasema sitaki Baka aende Simba. Nyota watano gumzo BDL pale. Tajiri Man United ambulizia kocha Tuchel. Mchezo hili hapa gazeti lako la Mwana Spoti mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukaangalia gazeti la Nipashe. Wenyewe wanatuambia hoja 16 THTU, uboreshaji wa kikokotoo NHIF. Wanasema Rais Samia amesema historia chachu maendeleo ya utalii pamoja na uchumi. Wanasema misaada mafuriko Rufiji yazua jambo, DC atoa neno. Katika kurasa zake za nyuma wanakuambia hapa kwamba Yanga yapunguzwa kasi, mabingwa hao watetezi wanahitaji pointi 14 tu ili kujihakikishia. Mo kufanya kufuru usajili mpya 2024 2025. Tukakamate gazeti jingine mpenzi mtazamaji, ni Majira. Majira wenyewe wanatuambia kwamba madiwani wawashukia wabunge mkutano ARA8 yani RT, wadai ni chanzo na kuambia ni chanzo cha wao kutoongezewa posho, watamani uchaguzi wao uunganishwe na serikali za mitaa waweze kuona umuhimu wao. Wanasema mvua za vuruga ratiba za masomo shuleni. Dr. Samia awahimiza Watanzania kudumisha amani. Wanasema ni bajeti ya kazi katika wizara ya nishati, taasisi zinazotoa mikopo zatakiwa kufuata utaratibu. Ukurasa nyuma Majira wanasema Yanga ATCL za saini mkataba wa huduma kuwavutia yavutwa shati na JKT Tanzania kukipiga Mei Mosi. Hapa nakwambia Simba Queens Yanga Princess mechi ya kibabe. Hili hapa gazeti la Tanzania Leo mpenzi mtazamaji, wanatuambia tuwenzi muungano kwa vitendo. Huyu ni Samia azindua vitabu vya historia miaka 60, asisitiza amani pamoja na umoja mshikamano. Mvua ikinyesha kubwa watoto wasiende shuleni, aua kwa panga kisa simu ya tochi. Maombi 227 leseni za madini yafutwa. TAKUKURU TMK wabaini madudu idara ya ardhi. Ukurasa wa nyuma gazeti hili hapa Tanzania Leo anakuambia si haba JKT TZ Yanga Sport Club ngomba nzito, Nonga azua hofu pale Simba. Tukakamate Wamachinga. Wamachinga anatuambia Dr. Biteko awasilisha bajeti ya mkakati nishati, serikali sasa kuimarisha matumizi ya nishati safi ya kupikia, majiko banifu kusambazwa kaya pamoja na vijiji. Pia anakuambia wazalishaji wa mkaa mbadala kupewa ruzuku. Aliomba bunge kuidhinisha shilingi trilioni 1.88. Serikali NMB yapania maboresho mifumo ukusanyaji wa mapato. Rais Dr. Samia aomba Watanzania kudumisha amani, umoja pamoja na mshikamano. Dr. Nchimbi apongeza kazi nzuri ya mabalozi wa Tanzania kwa kuitangaza nchi. Ukurasa nyuma gazeti yako hili hapa wanakuambia Julio Simba Sport Club wampe muda kocha Benchika, Ayubu Kibu waandaliwa mikataba.
Moja kwa moja tukatazame gazeti hili hapa la Mwanahabari, mpenzi mtazamaji, unakuambia ni bajeti ya kimkakati. Inakwambia Dr. Biteko aliomba bunge kuidhinisha shilingi trilioni 1.883 mwaka wa fedha, kipaumbele ikiwa ni kuimarisha matumizi ya nishati safi ya kupikia. Pia nakwambia maboresho huduma za anga, wafanyakazi wa TCAA wapongezwa. Rais Samia awapa Kikwete JPM Malecela nishani za miaka 60 ya Muungano. Ukurasa nyuma anasema Simba yatakata Muungano Zanzibar yaifunga KVZ 2-0 yatinga fainali. Van Persie kuanza kazi ya ukocha. Mpenzi mtazamaji, magazeti hayo ndiko nimekuandalia leo Alhamisi njema kabisa ya tarehe 25 mwezi huu hapa wa 4 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, hii hapa ni Mkatavi TV, punde na kuletea uchambuzi wa Amka na BBC moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili na utayapata hapa kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Endelea kukaa na mimi.